Bwana Yesu asifiwe sana. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Naitwa Nabii Lucas Adam, mtumishi wa Mungu. Naam, leo ndugu zangu wa Kristo, tutazungumzia mambo mawili matatu ambayo yanapatikana katika Biblia Takatifu. Na ukiwa kama Mkristo basi unatakiwa kuamini maandiko yaliyoandikwa katika kitabu chako kupitia manabii na mitume na wale walioshuhudia mambo kadha wa kadha yaliyotokea kipindi cha mitume na manabii. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni nyote. Basi tuanze kufungua kwa kusali sala ya Baba Yetu, kwa maana maandiko yanasema wanafunzi walipomfuata Bwana Yesu na kumuomba awafundishe namna ya kusali, basi aliwaambia, mtakuwa mkisali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika vishawishi, bali tuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Sasa tumeshafungua kipindi chetu kwa sala ya Baba Yetu. Sala Baba Yetu uliye mbinguni ni sala kubwa, lakini wengi huwa wapendi kuitumia sala hii mara kwa mara wanapokuwa katika ibada zao, wanapokuwa katika kusali kwao, hawapendi kuitumia sala hii ikiwa ni makosa, bila kutumia sala hii, kwa maana Yesu aliwafundisha wanafunzi wake namna ya kuweza kusali. Kwa maana kama yeye aliweza kuwafundisha vile, basi hata yeye mwenyewe huwa anasali vile. Hata kipindi ambacho alichokuwa akienda mlimani, basi naye alikuwa akitumia sala hiyo. Karibuni nyote. Lakini leo tutazungumzia katika kitabu cha Waefeso, tutazungumzia kitabu cha Waefeso 4 mstari ule wa 29. Waefeso 4 mstari ule wa 29. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Kitabu hichi cha Waefeso, katika Waefeso 4 aya ya 29, tukitafakuri aya hii inasema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Kiukweli maneno mengi maovu tunayasikia. Tunasikia maneno mengi maovu. Tunasikia maneno mengi maovu yakitamkwa na watu tofauti tofauti. Kuna wengine wanayakataa maandiko matakatifu, ule tayari ni uovu. Kuna wengine wanamkataa Bwana Yesu kwamba sio Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kuna wengine Wanazikiuka amri za Mwenyezi Mungu kwa kuvunja zile sheria na kuvunja zile ahadi, basi wewe unatia neno ovu. Kwa maana neno ovu, unapozikiuka sheria za Mwenyezi Mungu, ukisema sifanyi, maana yake umepingana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mmoja wa waovu. Lakini hapa katika Waefeso tunaambiwa neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji. Kuna baadhi ya watu na viongozi wa dini wanahimiza mambo maovu, na watu wengi tunasikiliza kupitia mitandao, tunasikiliza kupitia hizo television na redio, tunasikiliza wengine viongozi wa dini wanahimiza ndoa ya jinsia moja, watu waoane ndoa ya jinsia moja, ila wao kwenye kukataza basi wanashindwa kukataza, wakati hayo yapo katika maandiko matakatifu. Na yalitokea pia kwa Lutu, yalitokea kwa Lutu kipindi cha Sodoma na Gomora, kipindi cha Sodoma na Gomora ambapo Lutu alipokuwa akihudumu katika mji ule, na walitokea watu ambao walikuwa wanafanya mambo ya uasherati, mambo ya uzinzi, wanaume wa jinsia moja wanakutana kimwili. Ndipo mambo haya yalitokea Sodoma na Gomora, na ndipo Mwenyezi Mungu alichukizwa na mambo wanaoyatenda Sodoma na Gomora. Kwa hiyo hapa tunakuta kwamba neno lililo ovu ni lipi? Neno lililo ovu ni lile neno ambalo unaweza ukalinena ambalo baadaye linaweza likaleta madhara na ambalo lipo kinyume na maandiko matakatifu, kwa sababu sisi wote tunaiamini Biblia Takatifu. Kila kitu kimeandikwa katika Biblia Takatifu na wote tunaiamini. Sasa inakuwaje yule mtu anayetia lile neno la uovu la kusema kwamba watu wa jinsia moja wafunge ndoa, watu wa jinsia moja wafunge ndoa, unamaanisha nini ikiwa Mwenyezi Mungu alituma malaika zake Mikaeli, Israeli na Gabrieli, walitumwa kwenda Sodoma kwa Lutu, walitumwa kwenda kwa Lutu cho Mungu aliwatuma. Lakini leo neno ovu ni lipi? Neno ovu ni lile neno ambalo linakiuka zile sheria za Mungu, kwa sababu maandiko yanatutaka katika amri kwamba sisi tupendane, mpende jirani yako kama nafsi yako, ama kama unavyojipenda wewe. Lakini watu leo hawataki hayo kuyasikia, na kila kitu kimeandikwa katika Biblia Takatifu, kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Mambo yote yapo humu, yameandikwa katika Biblia Takatifu. Kwa hivyo tunaambiwa neno lolote lililoovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji. Litamfaaje yule mwenye kuhitaji? Kwamba mtu huyu ambaye unaenda kumfikishia lile neno ambalo lenyewe halitokuwa neno ovu, litakuwa lenye kumfaa. Lenye kumfaa ni lipi? Lenye kumfaa ni yale ambayo yenye kumuongoza afate sheria za Mungu, Kila mtu anatakiwa afuate sheria za Mungu. Kwa hiyo neno lenye kumuongoza ni lipi? Neno lenye kumuongoza ama neno lenye kuhitaji, lenye kumfaa, jambo jema la kumfaa mwenye kuhitaji. Anatakiwa huyu mwenye kuhitaji aweze kupatiwa maneno ambayo yatakuwa ni ya faraja kwa upande wake, lakini hatakiwi kupewa maneno ambayo yatakuwa yanamkosanisha yeye na Mungu wake. Mfano kama tumezungumzia hao ambao viongozi wa dini ambao wao wanaliongoza swala zima la kupigania ndoa ya jinsia moja kwamba lifanyike, na wakiwa viongozi wakubwa wa dini. Jiulize leo wewe unawaambia hivyo wanadamu ama kondoo wa Bwana. Je, huyo Bwana mwenyewe utakapofika siku yako ya mwisho utamwambia nini huyo Bwana wako aliyekutuma kuhudumu kwa ajili ya watu wake? Utamwambia nini yule anayesema mimi ndimi njia ya kweli na uzima? Utamwambia nini siku hiyo itakapofika ya mwisho? Utamwambia nini? Utamwambia nini baba yake siku itakapofika ya mwisho? Atakwambia niliwatuma watu kwa ajili yenu, lakini hamkuwasikiliza. Matokeo yake mlifanya vile ambavyo mnavyotaka nyinyi mfanye. Kwa hiyo adhabu yake ni kukutana na moto ambao moto ule ni kwa ajili ya shetani. Kwa hivyo ndugu wapendwa katika Bwana, narudia tena, amani ya Bwana iwe.